Ukiniambia au ukiniuliza wewe kitu gani unachokipenda zaidi, mimi nitakwambia ni Mtama. Na ndio maana kila kitu naelekeza kiwe Mtama, na ndio maana mtu yeyote akiichokonoa Mtama mimi ninagombana naye, na nyinyi ni mashahidi. Lakini wakati mwingine mimi mnaniita mkorofi kwa sababu ninalowateteeni hamlijui. Mimi ninapokuwa mkorofi ni mtu kunikamata kamata Mtama, yaani kutaka kuigusagusa tusiende hapo, blaza, mimi mtaniona sifai, kwa sababu ukiichezea Mtama na mimi unanichezea. Kwa hiyo niwaambieni kwa utafiti tuliofanya sisi Mtama tunakwenda tunapiga hatua za kimaendeleo, na wakati mwingine si vyema kusema Mtama hakuna maendeleo. Wewe sema wewe hakuna maendeleo. Haya majumba tuliyoka hapa hayakuwepo, haya halmashauri hii kuwepo, taa zile hazikuwepo. Kwa hiyo ninaposimama hapa kuomba kura, maana yake ni kama vile unaenda kukopa mahala ambapo uliwahi kukopa. Maana yake kama unakwenda kukopa mahala ulipokawahi kukopa, maana yake uliweza kulipa. Na mimi naendelea kuomba kura mahala ambapo niliomba kura siku zilizopita, maana yake ninakiri kama nimeleta maendeleo. Miundombinu ya barabara inaonekana katika kata yetu, mifereji, vidaraja vidogo vidogo, barabara za lami, lakini kuna umeme, kuna masuala ya pembejeo, kuna masuala ya afya, kuna masuala ya elimu. Mambo yote tunakwenda nayo vizuri, na ndio maana nasimama leo kuomba kura, kwa sababu hivyo naamini nimevisimamia na vinakwenda. Palipobakia ni swala tu la kuendeleza. Mtu hawezi kulalamika hapa kwamba katika kijiji changu kitu hiko hakuna moja kwa moja. Hapana, tunachofanya ni sasa kuendeleza. Nguzo zilikuwa 10, sasa zinahitajika 12. Barabara zilikuwa 3, sasa zinahitajika 4, na mambo mengine, maji, mabomba, vilula vilikuwa 10, sasa vinatakiwa 12. Hizo ndio hatua za kimaendeleo. Lakini wakati vile tunaviona havitoshi, sisi tunaendelea kuzaana na watu tunaendelea kuhamia. Kwa hiyo siku zote sisi jukumu letu litakuwa ni kuendelea kuongeza miradi ya maendeleo. Na miradi ya maendeleo hii hakuna mtu ambaye anaweza akasimama kidete na kusaidiana na mheshimiwa mbunge, ni ISSA Nyambala tu pekee. Mimi ninaweza, na nataka niwaambieni, kama ni ndoa basi ni mpya sasa, na mapenzi ya kurudia utamu wake nadhani mnaujua. Si wapo watu walioachwa wakarudia?